Choka, mguu ilichoka. Nilikuwa nafikiria ukiwa pale kwa lazima utetemeke. Nilijaribu nikashinda. Nikaanza kuuliza Mungu ni kitu gani nataka ni ile ilikuwa ya keyboard yako inakuchi. Bwana asifiwe. Sasa nyinyi na mimi tumepewa assignment ya kupanua Israeli. Bwana asifiwe. Maono yangu na maoni yangu ni yafaa yawe yako. Fungu la kumi liongezeke, Waisraeli waongezeke, msimamo wa imani uongezeke, mapato yaongezeke, tusomeshe watoto wetu, wawe madaktari, wawe engineers, wawe nani, kila mahali. Jaribu upendavyo usomeshe mtoto.
Amen.
Hata kama assembly inaweza kuchukua mmoja ipeane pocket money, sawa. Hata kama ni kununulia mwiti moja mmoja kwa mwezi, sawa. Angalia watoto wote wako kwa secondary school, kwa college, kwa primary, kwa assembly yako ni wangapi? Wamama wapi wengine? Wazee uchukue wengine, kwa sababu ni idara. Youth mwambie wewe mwezi huu utashughulikia. Watoto watakushughulikia. Na utaona watoto wanapenda kanisa kwa sababu uko pale in the community. You must be felt like one of the people in the community. Kanisa lako lisiwe tu hapo tu mjengo, acha watu wajue kwamba hili ni kanisa la Israeli, linasaidiaga watoto. Amen.
Amen.
Na sasa unatoka unaambia mama, wakati unaenda kwa visiting, tunaenda na wewe, mnagawana, mtaona vile watoto watapenda Israeli. Wataanza kuja kwa Israeli. Ukienda kwa Israeli, kila assembly inasomesha, inasaidia mtoto mmoja, hata kama wewe ulipi school fees. Hii mwiti tu mmoja kununulia mtoto ambaye kwa shule boarding, ambaye anatoka kwa kijiji chako, assembly yako, itamfanya atafikiria miaka yote hawezi kutoka kwa Israeli. Amen.
Amen.
So have people in the ministry and let the ministry of the Lord be real, realistic. Sitaki kuendelea kusema mambo mengi, lakini ningesema mambo mengi hapa, niko na mambo mengi, hata nilikuwa nataka kuambia vile the meaning ya respect kwa Kigiriki, lakini naona vile sasa nimechoka bure, sioni kama oxygen inaingia vizuri kabisa. Naona muda next time nikija ninawafundisha maneno ya Kigiriki inamaanisha namna gani. Kuna methali moja namalizia na nyinyi, lakini si ati nimemaliza mafunzo yangu. Wanasema the best respect is sweeter than honey. Umeandika hiyo? The best respect is sweeter than. Unajua, ukiheshimu mtu na umtambue na umpe heshima zake, inashinda mtu ambaye amekupa asali. The best respect is sweeter than honey. Semeni hivyo.
The best respect is
Sema the best respect is sweeter than honey.
The best respect is sweeter than honey.
Tena,
The best respect is sweeter than honey.
tena.
The best respect is sweeter than honey.
Amen. Pigie makofi. Hata recognition. Ukiwa kwa mkutano, hata kwa matanga, hata mkutano wa area assembly, sema nimeona wageni wako hapa. Na ningependa wageni tu waje hapa mbele watusalimie tu. Recognition hiyo, simameni. Hata kama unaona sasa, wageni sema jina lako, alafu wape tuwapigie makofi, alafu wanakuja wafanye nini? Na kuambia wageni wasema ile kanisa sijawahi kuona mchungaji wa heshima kama hiyo. Ni kitu kidogo, hata inashinda asali, kwa sababu umerecognize mtu. Vile nyinyi mmekuja hapa, tusipo recognize nyinyi mtajiona hamfai, lakini tukirecognize na kusema mapastors wetu wamekuja hapa. Hata siku moja chairman wanunulie tu peremende, hata ile nyeupe uwape, utaona vile watasmile. Hata kama mtu alikuwa anakataa smile, hata utaona hata kwa sababu umempa heshima yake.
Askofu, nitawanunulia leo.
Utanunulia sawa, mtanunulia peremende. So you see, heshima si utumwa, lakini ukimpa mtu heshima